Nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisha sana hapa bungeni viongozi wetu hawa wastaafu. Hii ni nafasi adimu sana kutokea na pengine haijawahi kutokea huko nyuma kwa maspika wastaafu kuja kukaa ndani ya bunge kama jinsi ambavyo tumefanya leo. Tunawashukuru sana kwa kukubali wito wetu wa kuja hapa Dodoma na kuungana nasi. Ni heshima kubwa. Kama njia mojawapo ya kuenzi kazi zao maspika hawa kwa bunge hili, lakini pia kuwawezesha nao kuwa na kumbukumbu muhimu ya kazi iliyotukuka waliofanya kwa bunge hili na taifa letu kwa ujumla, tumeamua kuanzisha utaratibu huu ambapo kuanzia sasa maspika wastaafu watakuwa wanakabidhiwa majoho walioyatumia wakati wa vipindi vyao vya uongozi. Lakini viongozi wengine pia wakiwemo makatibu na kadhalika ambao walivaa majoho, wao tutakuwa tunawakabidhi kwa utaratibu mwingine nje ya ukumbi kadri tutakavyopanga hapo baadaye. Utaratibu huu umekuwa ukifanyika katika mabunge mengine duniani na sisi tumeona ni vizuri tukafanya hivyo. Kuanzia nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 61, tumewahi kuwa na maspika sasa takriban 7 wa bunge, ambao wa kwanza alikuwa ni Abdul Karim Yusufali Alibari Karimjee, akafuatiwa na Chief Adam Sapi Mkwawa, akafuatiwa na Chief Erasto Andrew Mang'enya, akafuatiwa na Pius Chipanda Msekwa, akaja Samuel John Sitta, akaja Anne Semamba Makinda na sasa ni mimi. Wakati wa kipindi cha maspika watatu wa mwanzo, utaratibu wa mavazi ya spika bado ulikuwa ni tofauti kidogo. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba spika wa kwanza kuvaa joho hili ambalo nimelivaa mimi hapa alikuwa ni Mheshimiwa Pius Msekwa, ambaye kwa kweli ndiye aliyebuni hata liweje na nakshi nakshi zake zilivyo hizi ni kazi yake yeye. Kabla yake alikuwa Spika Adam Sapi Mkwawa, chifu, na alikuwa akivaa mavazi ya chifu wa kabila la Wahehe, ndio alikuwa akiyatumia akiwa anaongoza hapa, na kilemba kile cha chifu wa Kihehe. Ikatolewa hoja, nadhani nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kumbukumbu na Hansard sijaipata vizuri, wakati huo bunge likikutana pale ambapo iko benki ya NMB leo kwenye jengo la CCM wakati ule wa chama kimoja. Nadhani ni kama mzee Sita ndiye alitoa hoja, wakati huo Spika Sita akiwa ndio yuko kwenye kiti. No. Wakati huo chifu mwenyewe akiwa kwenye kiti, kwamba ikitokea chifu hayupo, hivi spika anayefuata nani atamsaidia kufunga kile kilemba cha Kihehe asubuhi kabla hajaingia hapa bungeni? Ikaonekana itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndio ikatolewa azimio la kwamba patafutwe joho, na joho hilo wa kwanza kulivaa ni Mzee Msekwa. Kama nimekosea historia, nitakaa na Mzee Msekwa siku moja ataiweka sawa sawa. Kwa tunashukuru kwamba jambo hili likaweza kufanyika wakati huo. Yafaa niwajulishe pia kuwa hivi karibuni nilishiriki katika mkutano wa maspika wa mabunge ya Jumuiya ya Madola kule Canada, Ottawa, na desturi ya mkutano huu, siku ya kwanza maspika wote wanaohudhuria huwa wanavaa majoho yao katika maandamano maalumu unapoingia kwenye ukumbi wa mkutano. Kwa kweli niseme, mnaona kwenye runinga baadhi ya maspika niliokuwa nao kule, joho letu ni joho la kipekee na lilitia fora katika maspika wote waliohudhuria. Mnaona la kwetu lilikuwa tofauti na linapendeza kweli kweli. Kwa hiyo hongera sana Mzee Msekwa kwa kubuni joho hili. Sasa baada ya kusema hayo, tunaanza shughuli yetu rasmi sasa.
Asante Mama Makinda na kuomba hapa mbele.
Zenyewe.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge.
Sima hiyo.
Sasa namuomba Mama Sita asogee mbele tuweze kumkabidhi joho kwa niaba ya Mheshimiwa marehemu Spika mstaafu Samuel John Sitta.
Sari unatoa mapya au kweli ni hao waliovaa? Si ni ishara tu. Ni yale waliovaa kweli au si mapya tu haya? Mama alikuwa mwadilifu.
Na kuomba Mheshimiwa Msekwa sasa sogea hapo mbele.
Hivyo amesema amezaliwa mwaka gani? Eti. Amesema amezaliwa mwaka